Sorry, sorry, sorry.
Floor ni slippery, chunga.
It's slippery. It's here.
Yes.
Habari ndugu. Pole sana. Have you been able to talk now? It must have been very traumatic.
Bado haongei.
Huh? Haongei kabisa. Na madaktari wanasema nini?
Daktari, kuna hizo vipimo zenye wamepima, lakini ndio tunangoja majibu. Kwanza tangu jana tumezunguka hospitali ya kupima, amepigwa picha, sasa ikaonekanaje majeraha yote, lakini kulingana venye ana feel, nasema kwa miguu huku chini na kwa magoti na hapa kwa mgongo, hizo ndio venye anafeel.
Magoti. So sorry. Ilikuwa torture mbaya sana.
Tulimpata kama hana nguo.
Walipata bila nguo.
Juu mimi nilimpata hospitali kama hana nguo yote.
Hapa ilikuwa hospitali hii Kenyatta.
Ilikuwa Kenyatta, ni kama watu wa boda walienda kama tupa tu hapo.
Oh. Na daktari wanasema hapa waki mdischarge kuna bills nini?
Tulikuwa tunangojea, kuna zile pesa za zimelipwa lipwa. Sasa tulikuwa tunangojea huyu daktari wa mwisho ndio alikuwa amechukua vipimo za damu, wanataka kujua kwa nini haongei. Sema labda kuna ile kitu yenye alifanyiwa ndio jaribu kuongea, juu hiyo siku zote tumekuwa naye hapa haongei.
Sasa ni siku tatu, eh? Eh? How many days now?
Yes, 3 days.
3 days.
Yes.
Oh.
Haongei.
God, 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 God. Na mahali walimteka nyara ilikuwa right in the town.
Yeah.
Oh, these people are so callous. But the police don't come here at all.
So, no, there's a few, like yesterday night, it was like a vehicle within the premises here.
Hakuna yeyote amekuja hata
Yeah, it's but they didn't come up here.
But they didn't come up here.
Yeah.
Okay.
Kuna gari ilikuwa hapo nje ya GK. GK ilikuwa tumesimama hapo kuanzia jana yote mpaka saa hii asubuhi.
Yeah.
Yes, sijui kama imeenda juu mimi nimekuwa tu hapa.
And
Imeenda? Ilikuwa imesimama hapo tu. Sasa bado tulikuwa tunahofia hata sisi. Ndio tulikuwa tunangoja daktari akuje na hiyo kipimo yake, ndio in case tukitoka hapa tujue pengine pasta ameenda, ndio daktari aweze kuendelea na matibabu.
Tutajua. Nakula, naweza kula kidogo?
Kula anakula kidogo, anajaribu kula,
Na kujisaidia?
kujisaidia kwa anaenda.
Pole pole. Na nyinyi wenyeji wa Trans Nzoia ama?
Si tunatoka nini upande ya nini Shamakhokho.
Shamakhokho. Okay, Shamakhokho si Vihiga?
Sasa tulikuwa bado na dada yetu alikuwa ameaga dunia. Sasa ndio juu yeye alikuwa anacheza part kubwa huyu. Sasa mi wakati nilisikia kitu kama ime happen, tulikuwa tuna communicate mimi nikiwa huko, yako huko. Sasa wakati nilisikia hiyo ikabidi nipande gari kuja mpaka huko.
narudi. Yeah, to travel back the same same night.
Kwa mazishi?
Yeah, kwa alikuwa ameenda Shamakhokho. So when alikuwa amesikia hiyo, ilibidi ameacha kila kitu akimbie. Because he's the only person who could access as the family. Yes.
Sasa mazishi hajafanywa hiyo?
Mazishi bado ndio
Bado bado. Sasa hii, oh, okay.
Hii pia imefanyika pia the same same time. Yes.
Pole pole sana. Tarehe 4 is the weekend hii inakuja.
Yes.
Oh. So whom can we send here just to Yobra to monitor what's happening? Tusaidiane kwa mambo ya bills na nini.
Me.
Yeah? You can be here.
Yeah.
Sasa Yobra mtakuwa naongea na yeye kama kuna mambo ya bills na hii ya mazishi, tuone what we can do.
Yeah. Yes. Okay. Okay.
Yeah. Yeah. We will not let you struggle alone. Yeah.
But he's doing it for the country, for us. Yeah. And now he suffers alone, that would be tragic.
Yeah.
Yeah. Be strong, be strong, my friend. Yeah. Okay, Yobra atanipatia habari. Eh? Yeah. Oh.
Tulikuwa nasema kama ni support yote iko, tunajua sasa hii pale penye imebaki.
Ndio mimi nasema Yobra muongee na yeye.
Okay.
Yeah, hata kama inatakiwa leo, tutafanya hiyo leo. Tujue hizo bills ni kama ngapi na nini.
Okay.
Yeah, tusaidie na wengine.
Sawa, itakuwa mzuri. Nashukuru sana.
Yeah. Sorry, sorry, sorry. Una simu?
Yeah.
Okay.
06 529 101.
No, he's always a very strong guy, and if you see him down, it's so painful. If he never gets quiet. Yeah. If he never gets quiet.
Tarehe 4 is Saturday.
Yes, Saturday or Friday.
No, third is Friday.
Yes.
Fourth. Tukimaliza ile shughuli ya Kisumu mapema, tunaweza kuja mpaka nyumbani kama mazishi.
Yes, sir.
Shamakhokho tunaweza kuja.
Yeah.
Tutapanga.
That is the idea. Yeah. Kwa sababu tuta communicate, eh? So let's keep in touch.
Hata kama anakuja sahi sahi, unampigia alafu we do something about it.
Sahi sahi.
Yeah.
Yeah.
Because we also wanted to probably after the doctor's examination, after the doctor's examination, probably pia wamtoe hapa to somewhere more a bit private because there's a lot of security issues. Eh?
Okay.
Yeah. Because now even there a lot of comments have been here, and with the people coming here on and off, the security guys are also trying to
So we can look for an Airbnb, eh, somewhere.
Yeah.
Lennox, you and Yobra can look for a Airbnb for 4 or 5 days. Kama natoka hapa, huh?
Kosetiek wach, kosetimo test go mondo gi save side as a family kendo wang'e kaka itimo.
So,
Around here.
Wherever, so long as not.
Whatever.
So that is our
Kuma family biro bong'eyo ng'eni min gi ni Mathare do Mathare, Mathare sio.
Mathare area?
Eh.
Area gani?
Aseyudo kuma nitie.
Mama kubwa.
Eh, koro mondo bi mama gi ong'e kuma entiere and everything. Yes.
Okay.
The mother is also very worried about everything. Bok odwar ni owuoth nikech ni mama mzee hataki pia akuwe na stress.
Okay.
Yes.
We'll sort that out.
Sasa.
Yeah.
Donge?
Sawa sawa.
Space. They're going to do something bigger, which will shock people more, which will make people just hide. And then before we know it, no one can do anything. We will be a militarized state. Or they will say we can't do an election because